Unachokitazama nyuma yangu ni pitch kubwa kabisa ya dimba la Benjamin Mkapa. Imekamilika kwelikweli na inavutia, kijani yenye kupendeza kabisa, tayari kwa ajili ya mchezo, tayari kwa ajili ya michezo mbalimbali ambapo itakuwa ikifanyika hapa ndani. Meneja atakuwa na mazungumzo zaidi, nisiseme mimi kwa sababu yuko hapa. Meneja, tunaona pitch ikiwa inavutia sana, rangi ya kijani inavutia kwelikweli, mmefanikiwa sana meneja.
Niseme tumefanikiwa Watanzania. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba watu mbalimbali ambao wamepewa hii dhamana wanaendelea kutekeleza wajibu wao. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia kama ninavyoeleza siku zote kwamba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa dhamira na utashi wake wa kuwezesha haya mambo kufanyika. Sisi kama wasaidizi tunaendelea kufanya hiyo kazi, lakini nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro, lakini pia na viongozi wengine akiwemo Katibu Mkuu Gerson Msigwa, kwa sababu kazi hizi zinaendelea kufanyika si lele mama. Ni kazi kubwa, ni kazi sio nyepesi sana, kwa maana ya kwamba watu wengine wanakesha hapa kwa maana kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo pichi kama unavyoiona, wataalamu wetu wameendelea kuifanyia kazi na sasa iko katika hatua hii.
Na unapozungumza pitch, labda niulize tu, imewachukua siku kama ngapi jambo hili kukamilika kama hivi ambavyo tunaliona?
Mpaka sasa ni takriban mwezi mmoja na kidogo, kwa sababu kumbuka ukarabati umeanza karibu mwanzoni mwa mwezi wa 8 na leo hii tunazungumzia mwanzo karibu katikati ya mwezi wa 9. Kwa hiyo ni karibu mwezi na kidogo, na mpaka sasa shughuli zinaendelea. Na hapa sio kwamba ni mwisho. Bado tathmini yetu ya kubwa kabisa ambayo itakuwa ni ya mwisho kuelekea mchezo ni tarehe 15. Maana tuna siku 5 zaidi za kufanya kazi zaidi hapa. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa ujumla wake tunamshukuru sana Mungu na tunashukuru nyinyi wadau kwa kuendelea kupeana support kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyika. Ndio.
Nitaweka utani kidogo meneja. Simba na Yanga unawafahamu vizuri, watani wa jadi. Huwa wana kawaida ya kulinda uwanja. Tunaposikia wanaenda kulinda uwanja, huwa wanalinda nini hapa meneja? Kidogo kwenye utani huu.
Kwanza sio utani, niseme kwamba tunapozungumza swala la ulinzi na usalama ni la kila Mtanzania. Na wimbo wetu kama taifa ni kwamba kila Mtanzania analo jukumu la kuhakikisha kwamba nchi hii iko salama. Kuanzia yeye mwenyewe, watu wanaomzunguka na kila kitu kinachomzunguka kwa maana ya mazingira. Kwa hiyo tunapokuwa na michezo mikubwa ya namna hiyo, hata hali halisi huwa inabadilika. Kila mtu anataka kusikia lini leo kimeendelea katika hiyo tasnia. Kwa hiyo niseme kwamba wakati mwingine watu hao huwa wanasogea katika maeneo yetu. Tunashirikiana nao kwenye shughuli mbalimbali kwa sababu wanakuwa kwenye maandalizi. Watu wakati mwingine wanaona katika maandalizi yanaendelea, wamekuja kulinda uwanja. Lakini ukweli ni kwamba wanakuwa na shughuli mbalimbali za maandalizi ambazo zinakuwa zinaendelea. Huwezi kuandaa mchezo wa Simba na Yanga ukasema kwamba utaandaa kama mchezo mwingine mdogo. Hapana, unakuwa na wiki moja na zaidi ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa. Na unashirikiana na timu zote mbili. Kama zinacheza maana yake unashirikiana na wote kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Na huwa mnapata changamoto gani mnapokuwa mnaandaa dabi ya Kariakoo katika dimba hili?
Kwa uzoefu wetu kwa kweli sisi changamoto ni fursa. Kwa maana ya kwamba changamoto kubwa unaiona kwamba nitapokea wageni wengi zaidi mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo maana yake hata itifaki zenu mnapoziweka mnaangalia katika vision hiyo. Hauangalii katika vision ya ndani, unaangalia katika vision ya nje. Japo timu zinazocheza ni za ndani, kwa sababu mashabiki wa Simba na Yanga na timu zingine ambazo zinaendelea, kuna mashabiki mpaka nje ya nchi huwa wanakuja hapa Tanzania na wanakuja wote siku ya mchezo wanakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wana tamaduni tofauti, wana mitazamo tofauti, wana fikra tofauti. Kwa hiyo ili kuweza kuwaunganisha wote wakawa kitu kimoja, wakashangilia mpira lakini pia wakatoka wakiwa salama, ni jambo ambalo linakusanyika wadau wengi. Nakumbuka kwamba sisi uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye matukio yote ya kimichezo, matukio ya kijamii, huwa hatuko peke yetu.
Ndio.
Tunashirikiana na wadau mbalimbali kama nyinyi wa vyombo vya habari, lakini tunashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, tunashirikiana na wanaoandaa mchezo kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu na taasisi zingine zote zinazohusika. Kwa hiyo huwa sio changamoto kubwa sana. Huwa ni kama fursa pia ya kupanua wigo wa sisi pia kujifunza na kuwa imara zaidi.
Na labda pengine ushai kuona ama mshai kupata changamoto yoyote ya mtu yoyote kufika kwenye pichi na kufanya jambo lolote katika hizo mechi za dabi, kufukia chochote kile, kwa sababu huwa utani huo upo, wanasema wanafukia. Wewe labda pengine ushai kuona kitu chochote cha namna hiyo meneja?
Hapana, kwa sababu unajua sisi hapa, wewe mwenyewe hapa huruhusiwi kukanyaga pichi.
Sawa sawa.
Sasa hebu fikiria wewe mwenyewe umefika hapa na tuko na wewe huruhusiwi kukanyaga pichi. Inakuwaje mtu mwingine tu atoke huku aje aingie huku ndani? Kwa sababu ili uingie ufike huku Tuna maeneo karibu matatu ya kuvuka.
Sawa sawa.
Sasa hayo yote utakuwa umeyavukaje mpaka uje ufike uifikie pichi?
Ndio.
Kwa hiyo siku kabla ya mchezo manake tunakuwa haturuhusu mtu siku zote za maandalizi huwa haturuhusu mtu kukanyaga pichi.
Ndio.
Kwa hiyo wanaokanyaga pichi ukimkuta manake ni yule mhusika ambaye ana shughuli za kurekebisha huu uwanja. Lakini ni ngumu sana mtu mwingine kuja kuingia na kufika kwenye eneo la pichi kwa sababu sio mhusika. Harekebishi uwanja wala sio fundi wa kutengeneza swala la uwanja. Kwa hiyo hizo ni hisia ambazo watu wengi wanazifanya, wanazisema, lakini mimi binafsi kama msimamizi hapa tunajua taratibu zetu zinazotuongoza. Na ndio maana mara nyingi michezo inachezwa na watu wanaondoka salama.
Sawa sawa.
Huwezi kukuta labda management ya uwanja inalalamikiwa kwamba basi wamefanyaje uwanja, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuwezesha mchezo ufanyike.
Sawa sawa.
Hatujui kila timu inayokuja hapa iko sawa. Mahitaji yake ya msingi ndio tunayoyatekeleza. Hatujui kwamba labda amekuja Simba yuko tofauti au Yanga yuko tofauti au Ihefu au sijui Namungo au sijui labda Mbeya City au sijui labda Geita Gold au sijui labda Mtibwa, hapana. Au Azam. Timu zote zinapokuja hapa zina haki sawa. Zinatofautiana tu fan base.
Ndio.
Kwamba wanapokuja Simba na Yanga fan base yao ni kubwa kuliko timu zingine. Kwa hiyo ndio hiyo tu, wakati mwingine zinaweza kutokea changamoto za hapa na pale, lakini kwetu sisi ni fursa kwa sababu zinatufundisha kuwa imara zaidi.
Sawa, kwa jambo lingine pia nimeliona hapo. Mtazamaji angependa kuliona. Surprise hapa.
Nilijua tu utauliza, nilijua tu utauliza.
Tumalize na hili jambo ambalo mtazamaji naye pia anaweza akashangaa. Jambo hili usiingie kwenye pichi. Jambo hili watu tunapenda sana, tunalionaga sana kwenye uwanja wa Azam Complex pale. Na leo imekuwa zamu yetu kuona hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Amos, ungekuja kwa upande huu ili kumpa fursa mtazamaji. Ungetembea katika engo hii kuona hiki ambacho tunakiona hapa mbele. Meneja, tunaona nyeusi imelala hapa. Kwa faida tu ya mtazamaji, ungemweleza hiki ni nini?
Bwana, hivi tunasema kwamba ni LED display, ni tuseme ni mitambo ya kisasa kabisa kwa ajili ya matangazo yanayorushwa hapa uwanjani. Umezoea kuona sijui kuna mabango yamewekwa huku pembeni kwa ajili ya matangazo ya tuseme wadau mbalimbali, sijui sponsors, kwa maana ya wale wadhamini na watu wengine.
Kama picha zinaonekana kama video hivi. Ndio.
Sasa hivi hiyo kitu haipo hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndio mambo nawaambia mambo ya Mama Samia haya yatawa surprise sana watu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mama ni mwanadiplomasia. Anajua kimataifa tunatakiwa twende vipi, kitaifa tunapaswa twende vipi. Kwa sisi tumefika kwenye level hiyo uwanja wa Benjamin Mkapa kwamba kutakuwa na matangazo ya kisasa ya kidijitali ambayo sasa wewe maana yake kama unataka kuweka tangazo lako hapa hatuhitaji tena mabango.
Unakaribishwa tu.
Tunahitaji uingize kwenye system watu waone hapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiki unachokiona wanamalizia katika kufunga kuhakikisha kwamba mambo hayo ninayoyazungumza yanakwenda, na wewe kama una tangazo litaonekana kwenye screen hizi ambazo zinaonekana hapa.
Sawa, kwa kumalizia basi mwambie lolote mtazamaji, mwambie mwananchi ambaye pia atahusika kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Karibu.
Mimi namwambia Mtanzania, tunza uwanja wa Benjamin William Mkapa ukutunze. Rasilimali hizi unazoziona zote tulizozitembelea ni fedha zilizotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utashi wake na dhamira yake njema ameweka pesa huku kuhakikisha kwamba pia Watanzania wapenda michezo na wale ambao hawajapenda michezo waje kwenye michezo Waweze kunufaika, waweze kufurahi, waweze kuona tija ya michezo katika kufurahi, kufarijika, kuwa na amani, kuwa na marafiki, lakini pia uchumi wa nchi.
Sawa.
Kwa hiyo sasa unapokuja uwanja wa Benjamin Mkapa, tuna viti ambavyo baadaye vitawekwa pia vya kisasa. Ni lazima utunze rasilimali hizi. Na unapokuja uwanja wa Benjamin Mkapa nawaambia uje ukiwa umetimiza taratibu zote za kuingia uwanjani.
Sawa sawa.
Usije ukawa hujatimiza taratibu ukaleta changamoto. Si jambo jema na sio utamaduni wa Watanzania.
Asante, nikushukuru sana.
Asante, na mimi niwashukuru sana Manara TV, karibuni sana.
Ndio.
Hapa uwanja wa Benjamin Mkapa panaendelea kunoga.
Asante sana.
Utalii wa ndani uko uwanja wa Benjamin Mkapa. Karibu tukuhudumie.
Asante sana.
Asante sana.
Ni meneja huyo Melinde Mahona akimaliza hivyo, ametutembeza sehemu mbalimbali ya uwanja huu. Kumbuka matengenezo, marekebisho yakiwa yanaendelea, na kwa uzuri kabisa kule unaona mafundi wetu wakiendelea kufunga au kuweka hizo ambazo zinaitwa LED screen ambazo zitakuwa kionyesha matangazo mbalimbali katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Muda wote huo ulikuwa nami David Felician.
Manara TV tumekupitisha, tumekuonyesha, na pengine niseme tu utakuwa umeenjoy sana kuona kwa kile ambacho kinafanyika hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Asante mama, kazi kubwa umefanya. Asante mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani tumekiona kila ambacho kinafanyika hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hapo sina la ziada. Jina langu ni David Felician D7, mzee wa Zengwe. Karibu na wakati mwingine. Asante sana.